Safi kabisa. Sasa Omi maisha yake yote ataishi humu na hakuna mkombozi wowote atakayeweza kutokea na kuweza kumkomboa. Sasa kwa sasa imebaki kazi moja kuweza kuikamilisha, na hiyo kazi ni muhimu kabisa ili kufanikisha mambo yote katika chama chetu.
Ni ipi hiyo mkuu?
Kazi iliyopo si kazi ndogo wala si kazi kubwa, lakini tukiifanya kwa weledi mzuri itatufanikishia mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Kazi hiyo ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaipata kafara ambayo mganga Dungamawe alituambia tuweze kuipata, ili tuweze kupata mavazi yale ambayo tunayahitaji katika chama chetu, tukamilishe hiyo kazi kwa ajili ya kuyapata hayo mavazi.
Tunafanyaje sasa mkuu?
Swali linatakiwa kufanyika kwa sababu binti yetu leo yupo kwenye kazi zingine au majukumu mengine. Atakapokuja atabidi kwenda kufanya kazi ya kumchukua Meli na kumleta hapa Kilingeni kwa ajili ya kuweza kuifanya hiyo kafara.
Sasa vipi mdogo wangu?
Freshi.
Mbona kinyonge?
Kinyonge wapi? Inabidi leo turuke magoma leo.
Hebu nionyeshe goma gani uliokuja nalo jipya leo.
Na leo tunapiga oya wauni ni wape story ya Hasani.
Ehe.
Oya wauni ni wape story ya Hasani.
Eh.
Hasani huyu huyu Hasani mtoto wa jirani.
Ah, shamba.
Ah, magoma hayo au si?
Kaa. Hayo magoma achana nayo.
Au sio?
Umeyasahau yale magoma yetu ya kuruka mapiano taratibu.
Yale ya hivi.
Kaza yako majaiva.
Piga hapa jaiva.
Oya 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 oya.
Oa.
Oya oya.
Vipi?
Freshi.
Ah, dogo mtu umenitoroka wewe.
Ona blaza tumemsema tu kaja naye.
Toka wapi bwana?
Oya vipi? Dogo unanitoroka nyumbani nikakwambia nisubiri, kumbe umewahi kijiweni
Vipi?
Mimi
wewe.
Naambia vipi blaza, majaiva kakuletea.
nimetangulia bwana na wewe.
Naambia majaiva hapa ananichezea hapa.
Au sio? Da, oya vipi lakini?
Fresh unyama tu yani.
Fresh.
Oya. Oya eh. Oya Musa vipi? Unasinzia au?
Hamna babu.
Hao ndio washikaji na wanapiga stori nyingi za kutosha, wewe kimya tu.
Musa katutenga kakaa kimya tu, sisi tukawa tunacheza na mdogo wangu hapa hivi.
Anazingua naye huyu bwana.
Hamna sela story yani nimezipenda lakini sina stress nyingi.
Stress gani hizo?
Stress gani hizo?
Kwa wanangu yani naumia kinoma hapa nilipo.
Shida nini Musa? Basi tueleze na sisi tujue.
Najua nashindwa hata nianzie wapi. Kwa sababu yani
Anzia hapo hapo ulipokaa, utaanzia wapi tena?
wewe unafikiri mpaka sasa hivi Chris yuko wapi hapa?
Chris?
Eh.
Chris
Chris wewe umjui?
Kwani Chris yuko wapi?
Kaenda wapi kwani?
Chris mwanangu yani simuelewi.
amefanyaje Chris?
Ile siku ametuaga hapa, amesema oya mimi natembea kimaskani na kuja.
Eh.
Umeona? Kumbe anaenda kukutana na wife. Siku hiyo Chris ametoka hapa. Mimi nikajua anaenda kimaskani. Kumbe anaenda kukutana na wife.
Hivi jamaa gani?
Chris umjui ne?
Eh, Chris yule mtoto wa majuto wewe.
Chris umjui?
Ah, yule jamaa mfupi mfupi hivi.
Sasa yule jamaa ne
Leo
Ah, hebu
umemsahau.
mkate.
wewe Musa tuelezee hapo wewe ilikuwaje?
Hapo nimemkuta yuko na wife. Kitu kimeniuma sana hiki hapa. Umeona? Yaani da.
Yaani yuko naye kivipi yani?
Yaani yuko naye njiani ama?
Yuko naye nje, yuko naye ndani kimahusiano.
Yuko naye chocho ametulia naye. Na mazingira yaliyokuwepo sio mazingira rafiki.
Eh bwana.
Umeona? Yaani da, yaani imepelekea mimi nimemfukuza wife nyumbani.
Kuna uvumilivu, kuna
Sasa kwani umemfukuza naye wewe?
Kwa hiyo siku moja tu umemfukuza wife.
Oya, sio siku moja.
Eh.
Mimi hizo skendo nilianza kuzisikia toka muda. Umeona? Mara ya kwanza nimezisikia sikia nikapotezea, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne naenda kujionea kwa macho yangu mwenyewe. Umeona? Sasa
sasa wewe umechukua uamuzi gani yani kama mtu umemkuta sehemu amekaa na mke wako? Sasa
oya, angekuja hapa tuongee kama wanaume.
wewe ukachukua uamuzi gani?
Umeona? Lakini hajatokea hata hapa. Nafikiri babu inakuwaje?
Ah, huyo hawezi
Maanake hapo alifanya makusudi.
Uongo.
fika.
Kosa kashalijua.
Ah, hawezi kuja.
Anajua kosa lake huyo bwana.
Hawezi kuja.
Ila mwanangu mimi sikia.
Mmoja nashangaa Chris haonekani.
Oya, yule pale mimi lazima nitamtafuta.
Anazingua na yeye.
Haiwezekani yani. Yaani bora tukosekane wote.
Shida nini?
Sasa leo vipi na yeye?
Nyinyi wanaume. Alafu Wanaume wanamaliza kiume.
Angekuja sasa tumalize kiume.
Amini.
Sasa yani yeye naona yeye bado anaona kama kakosea sana,
Sasa hili
Anaogopa yani.
ona hasira.
tatizo, sikiliza, hili tatizo sio mwanaume, ni mwanamke. Angekuwa na msimamo ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini sasa kama mwanamke alipelekea kuwa vile, basi hakuna cha kumlaumu jamaa.
Kwani Chris hamjui huyu? Eh?
Anamjua.
Kijiweni si hapa tunaishi vipi?
Lakini mngemsamehe yule jamaa, yule mshikaji wenu maneno sana yule. Sasa unaweza ukafikiria labda mtu kafanya kosa, lakini sio kosa la kwake.
Musa. Musa. Tumefikia stage jamaa anapotuelekeza kafukuza mke. Hivi hapo anayesamehewa nani sasa? Mke huyu alotembea na mke wa mtu.
Lakini sio sasa, sawa, nimekubali kafukuza mke, lakini sasa asimtafute jamaa, hata kama akimtafuta atamfanyia nini?
Oya Musa, msamehe tu mwanetu Kristo.
Sema nyinyi msiwaze, nasema nyinyi msiwaze.
Chris anazingua.
Ila sio mbaya, lakini kijiwe cha leo hata sielewi yani, maana
Yaani kimepoa kinoma.
Kinyonge. Sasa sisi tulikuwa hatujui kwanza yeye ni kinachoendelea ni nini.
Yaani
ila pole sana,
Sasa tumeona tu kakaa
tunapiga stori zetu hapa.
Sema nyinyi msiwaze.
kimya.
pole sana bwana.
Msiwaze.
Sema Chris anafeli tutampanga.
Sababu fresh nyinyi ongeeni naye fresh.
Yeye si mzee wa kuchati, mzee wa mademu.
Tutaongea naye.
Hapo kazingua.
Wadogo hapo ngoja basi maskani kwanza,
Mambo mapiano. Poa.
poa poa maskani, piga singeli za maana.
Poa. Mdogo wangu huyu namkarimu naye.
Kulikoni na mizigo hiyo saizi?
Shogangu, nimefukuzwa. Nilikuwa nakuja kwako unishauri shogangu.
Nakushauri nini? Ninachokushauri kitu gani?
Wewe mama G, unadhani mimi nitaenda wapi mwenzio?
Eh?
Tegemezi langu ndo wewe.
Utaenda wapi leo hii? Una ndugu wewe? Eh? Una ndugu?
Nitaenda wapi mwenzio?
Wewe mtu wa kusema utaenda wapi? Una ndugu? Mimi ndo nilokuleta hapa. Eh? Shoga yangu. Kwanza mume wako kakufukuzia nini?
Shogangu, mimi hata sijui, amenifukuza tu.
Hey, shoga yangu, cha kukushauri tu hapa, rudi kwenu. Mimi sina nafasi. Upo.
Mama G, sikutegemea kama utanijibu hivyo.
Habari ndio hiyo, mimi sina nafasi. Wewe rudi tu kuna ndugu, nenda kwa ndugu zako.
Sina wazazi mwenzio.
Una shangazi, sijui una dada, una mama mkubwa, hawapo. Shoga yangu, aka nipishe mimi.
Vipi tena shogangu, mbona leo umepoa?
Shoga yangu acha tu yani. Leo siku ya tatu shemeji yako hajarudi.
Yameanza.
Tena kidogo. Yaani sielewi pa kumtafutia, pa kuanzia wala pa kuishia shoga yangu. Yaani hapa nimpigia simu rafiki yake yule Meja, mtoto wa mzee nani huyu? Mtoto wa mzee nani huyu jamani? Wa mzee Ndesa.
Yule aliyokuwa yupo yule. Kaja kumbe.
Amerudi. Sasa hapa ndo nimempigia simu aje, labda huenda akawa anajua rafiki yake yuko wapi. Maana wale nao wanajuana. Kwa hiyo yani
Hodi hapo.
Ngoja aje tukuulize.
karibu shemeji.
Karibu.
Safi safi safi, wewe.
Habari za kupotea.
Mama karibu.
Mimi nipo tu ndugu yangu.
Lini?
Muda sana bwana.
Mbona sikuoni?
Karibu kiti shemeji.
Nipo tu.
Au ndo mnajifungia?
Wapi bwana ndugu yangu?
Karibu.
Shem. Nakuona tu.
Nipo shemeji yangu.
Na ametulia.
Tupo hapa.
Aise.
Umependeza kimjini mjini.
Kawaida tu ndugu yangu.
Maisha ya mjini tena.
Ona tulipopauka na kijijini kwetu hapa.
Kulima kulima.
Kupauka wapi mbona maisha ndio yale yale tu. Da, shemu. Maana sielewi ulinicheki muda pale ukasema bana nifike nyumbani hapa.
Yaani shemu nimekuita hapa.
Ndio.
Mimi rafiki yako nimemtafuta mpaka nimechoka. Simu ndo hivyo mpaka leo hapokei. Yaani simu inaita mpaka inakaa. Kwa hiyo shemeji sielewi. Hebu labda unaweza kunisaidia shemeji, nani unampata wapi jamani? Yaani nimechanganyikiwa mimi sielewi.
Kwa hiyo shemeji hilo. Kwa siku ya ngapi mpaka sasa hivi?
Siku ya tatu.
I say shemu. Hivi unasema ukweli ah?
Yaani shemeji nimechoka mwili na roho. Yaani nimechoka mwenzenu. Na hali hii nilionayo, yaani nashindwa kuongea jamani, sijui tu nifanyaje.
Kwa kweli sijali.
Da, ila shemu. Yaani hata bora hilo usiwaze sana kwa sababu inawezekana ukasema labda mtu kapotea, labda unawezekana labda una jambo fulani, lakini usiwaze kuhusu hayo mambo, yatapatikana tu.
Huyu naye naona kaingia kwenye hili chama, hatotoka kirahisi. Ngoja naye ataona, atapigwa na
Shemeji siku tatu.
Atapatikana.
kijiji.
Siku sasa mwacha mkeo ndani na hali alionayo. Kweli shemeji yangu?
Ah, usio, yaani hata usijali kuhusu hilo. Atapatikana. Yaani kuhusu hilo, yaani hata ondoa shaka kabisa shemeji.
Au shemeji unajua alipo?
Kwa kweli hilo mimi sijui alipo, ila nitafanya juu chini, tutaungana tu pamoja.
Huenda labda unajua kwamba labda yupo kona kona na nyumba ndogo huko.
Ningekwambia ndugu yangu. Kweli kabisa.
Ungeniambia jinsi alivyokuwa, yani rafiki yako hivyo.
Ya, hapana, sio hivyo tunavyofikiria. Unajua nini shemeji? Yaani unaweza ukafikiria kihivyo lakini sio hivyo. Maana alikuwa kijiweni anapiga story akasema mwanangu wewe, basi nifike hata nyumbani hapo hivi. Kwa hiyo mambo yakikaa fresh mimi nitageuka tena. Ndo kama hivyo. Sasa unavyolalamika kwamba
Lakini ni kweli siku ile alikuja hapa anakimbia, anasema sijui mara kuna vitata vimemtokea, yani mimi kijiji kinachoweza kuelewa jamani. Sijui tu yani tunakuelekea ni wapi. Mwenyezi Mungu yani tu yani atusaidie jamani.
da shemu. Yaani usijali kuhusu hilo, tutakuwa pamoja sana. Tutashirikiana tumtafute.
Sawa shemeji, mimi nakuamini.
Basi sawa.
Kwa vipi tena? Imekuwaje mama? Sikuelewi umegeuka. Kule shazi imetokea tena. Vipi ni sikuelewi, nielekeze nini tena?
Mimi mume wangu amenifukuza na sina pa kwenda.
We kama amekufukuza mimi nikusaidie nini sasa?
Si amenikuta wote, sasa mimi nitaenda wapi?
Amenikuta mimi na wewe pale. Nikusaidie nini? Sikuelewi, toka, sikuelewi hapo unaletea shazi.
Nisamee.
Nikusamee nini? Sikuelewi, toka, shaletea shazi mpaka hapo.
Nitaenda wapi mimi?
Wewe achana na mimi, sikuelewi.
Nitaenda wapi?
Ah.
Nitaenda wapi mimi jamani?
Oh my God, it's vibes.
Isadibi. Eh, oh, eh. Mina waza unawaza, nawaza nawaza, mawazo mengi.
Purchase your tracks today.
Eh, mina waza ilikwaje, nikazama nikaingia kwake. Mina waza ilikwaje, nikampenda yeye peke yake. Ona maumivu yamerudi kwangu, naumia minalia mwenyewe, sina hata pa kukimbilia. Oh, ameniacha. Oh, ameniacha.
Purchase your tracks today.
Ona ameniacha. Oh, Ameniacha, ameniacha, angali peke yangu mimi, sina msaada mwingine. Ona, oh.
Purchase your tracks today.
Ni nini hichi? Oh, nawaza haya yote yasingetokea kama ningekwepo kidume nina zangu. Mambo yanatokea ni kwa sababu tu kidume sina changu. Eti siku hizi maokoto ndo kipaji, hapendwi mtu, zinapendwa pesa.
Purchase your tracks today.
Kwa sababu mimi nilikuwa sina pesa, akanikimbia akaniacha mwenyewe, nateseka, naumia kwa sababu huyu alikuwa chaguo la moyo wangu.
Purchase your tracks today.
Ee Mungu, naomba unisimamie kwa sababu ninapitia magumu. Ameondoka, ameniacha peke yangu.